Bismillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ahbab almushahidin alkiram, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kikao kilichopita tulikwenda kuzungumza swala zima la mwanamke ambaye kwamba atakaye tahirika kabla alfajiri kisha akawa ni mwenye kuchelewa kuoga. Tufahamuni ya kwamba tunazungumza masala ya Ramadhan. Mwanamke ambaye kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan atakapoingia katika ada yake kisha awe ni mwenye kutahirika kubaila alfajiri, kabla ya alfajiri kuingia akawa ni mwenye kutahirika. Lakini mwanamke kama huyu akachelewa kujitahirisha, bimaana akachelewa kuoga mpaka alfajiri ikamwingilia hali ya kuwa bado hajajitahirisha, lakini tayari ashamaliza ile ada yake, kaingia alfajiri akawa bado hajakuwa ni mwenye kuoga. Tukasema ni kwamba mwanamke kama huyu siku kama ile itamlazimu yeye kufunga hata kama pia atachelewa kuoga. Tukasema ya kwamba itamlazimu yeye kufunga kisha baadaye atakuwa ni mwenye kuoga. Leo insha Allah tutaka tumwangalie kafiri ambaye kwamba atakayesilimu katikati ya mchana wa Ramadhan, bimaana kafiri aslimu katikati ya siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au siku bimaana mathalan tuseme akaslimu kama baada dhuhur saa 6, akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Sheria inasemaje kuhusiana na swala zima kama hili? Akaslimu mchana wa Ramadhan, je, ile siku itamlazimu yeye kufunga au akishaslimu atafunga siku ya pili? Sheria inasemaje kuhusiana na swala zima kama hili? Wasema wanazuoni Allah awarahamu kuhusiana na jambo kama hili la kafiri kuslimu katikati ya mchana wa Ramadhan. Wasema wanazuoni rahimahumullah, Idha aslama alkafir, kafiri atakaposlimu, yaumun min Ramadhan, siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, athnaa yaum min Ramadhan, katikati ya siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, atafanya nini? Fa innahu yalzimu imsak baqiyati alyawm. Wasema wanazuoni, kafiri kama huyu atakaposlimu katikati ya mchana wa siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa innahu yalzimu imsak baqiyati alyawm, itamlazimu huyu aliyeslimu katikati ya mchana wa Ramadhan awe ni mwenye kujizuia ile siku ambayo kwamba iliyobakia, ile siku ambayo kwamba iliyobakia, ay alkaf anil mufattirat hatta ghurub shams, bimaana ajizuie kutokamana na kula na kunywa na vile vile kuonana na mke wake ikiwa atakuwa ni mwenye kuoa mpaka jua liwe ni yenye kuzama. Bimaana akishaslimu akaingia katika Uislamu mida ya dhuhuri akawa ni mwenye kuslimu, kuanzia ule muda ambao kwamba alioslimu, kuanzia pale saumu inakuwa ni wajibu kwake yeye, atajizuia hata kama pia hizi huu muda wa nyuma kuanzia asubuhi mpaka pale saa 6 atakuwa amekula, amekunywa, ameonana na mke wake, hiyo yote inakuwa ni yenye kusahaulika. Alhasil ni kwamba pale atakapoanza tu kuslimu, sheria inasema kwamba ataanza kufunga kuanzia pale mpaka kuzama jua. Wakaendelea kusema wala yajibu alayhi alqada, na wala haimpasi kwake yeye kukidhi, yani kulipiza zile saumu ambazo kwamba ni za nyuma. Bimaana Ramadhani ya tano alislimu katika Ramadhani ya tano saa 6 akaslimu. Kwa hivyo Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, hizi zote si lazima kwake yeye kuzilipiza, ila ile siku tu ambayo kwamba aliyofunga kuanzia ule muda wa saa 6 ataanza kuhesabika pale ni faradhi kwake yeye kufunga. Kwa sababu gani? Wasema wanazuoni, liannahu sara min ahli alwujub, kwa sababu yeye tayari ashaingia katika wale ambao kwamba wanaolazimika kufunga hina islamihi, pale tu aliposlimu kwake. Falazima al-imsak hata ghurub shams, itamlazimu kwake yeye kujizuia, bimaana asile, asinywe, asionane na mke wake hata ghurub shams, mpaka jua liwe ni lenye kuzama. Wa hadha madhhabu al-Hanafiya, na hii ndiyo msimamo wa madhehebu ya kina Hanafi. Wa riwayat an Ahmad, na vile vile ni riwaya ya Ahmad, na vile vile kauli kama hiyo ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Uthaymeen. Wote msimamo wao ni kwamba huyu kafiri atakaposlimu katikati ya mchana wa Ramadhan atakuwa ni mwenye kujizuia pale aliposlimu tu, kuanzia pale awe ni mwenye kujizuia asile, asinywe na wala asiwe ni mwenye kuonana na mke wake mpaka jua liwe ni lenye kuzama. Na vile vile zile siku za nyuma ambazo kwamba alikuwa ni kafiri hakuslimu, hatotakiwa kuzilipiza siku kama zile. Kitakachohesabiwa ni kwamba pale tu aliposlimu pale ndio itakuwa saumu kwake yeye inaanza kuhesabika kuwa ni faradhi. Asema Imamu Nawawi Abu Zakaria katika kitabu cha Majmu' Sharh al-Muhadhab mjeled wa 6 safha 255, naye atuelezaje kuhusiana na kafiri kama huyu ambaye kwamba atakayeslimu katikati ya mchana wa Ramadhan. Asema Imamu Nawawi Abu Zakaria rahimahullah, fa in aslama al-kafir, kafiri atakaposlimu, fa in aslama al-kafir, kafiri atakaposlimu, au afaka al-majnun, au mwendawazimu akawa ni mwenye kupata akili, au mwendawazimu akawa ni mwenye kupata akili, Fi athnai yaum min Ramadhan, katikati ya siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asemaje Imamu Nawawi? Istahabba lahu imsaku bakiyati nahar, itapendekeza kwake yeye kujizuia ule muda ambao kwamba uliobakia. Hivi ndivyo alivyosema Imamu Nawawi Abu Zakaria, ambaye kwamba aliyekufa mwaka wa 676. Ni kwamba kafiri atakaposlimu au mwendawazimu akapata akili katikati ya mchana wa Ramadhan, kama tunavyojua kwamba mwendawazimu naye pia rufi anhu alkalam, kalamu imenyanyuliwa kwake, haisabiki akifanya ibada, asipofanya yeye ni rufi alkalam. Kwa hivyo atakaposlimu kafiri au mwendawazimu akapata akili katikati ya mchana wa Ramadhan, wanazuoni wetu wema wanasema, akiwemo Imamu Nawawi, Abu Zakaria na wengineo kina Ibn Uthaymin na vile vile Ibn Taymiyyah, Allah awarahamu, wasema kwamba atajizuia kuanzia pale aliposlimu, au mwendawazimu aliyepata akili, pale alipopata akili ataanza kufunga na atakuwa ni mwenye kuimaliza ile siku, na zile Ramadhani za nyuma hatakuwa ni mwenye kuzilipiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo aliyeslimu alikuwa bado hajakuwa ni Muislamu, kwa hivyo ilikuwa bado wajibu kwake, haijakuwa ni lazima kwake kufunga. Na vile vile huyu mwendawazimu katika ile hali yake ya uandawazimu hakuwa ni mwenye kuhesabika au kuwajibika kuwa ni mwenye kufunga. Kwa hivyo atakapopata akili au atakaposlimu katikati ya mchana wa Ramadhan ataanza kujizuia muda kama hule. Na vile vile kina Almalikia wa Shafiia walienda na riwaya nyingine iliyopokelewa na Ahmad, wasema kwamba anna alkafir, kwamba ya kafiri, idha aslama athnau Ramadhan, atakaposlimu katikati ya mchana wa Ramadhan, la yulzimuhu al-imsak, haimpasi kwake yeye kujizuia. Hii ni madhehebu mengine ya kina Imamu Malik na Shafi, wasema kwamba atakaposlimu kafiri katikati ya mchana wa Ramadhan, la yulzimuhu al-imsak, haimlazimu kwake yeye kujizuia ile siku ambayo kwamba aliyoslimu. Kinyume na madhehebu ya kwanza, wasema kwamba atatakiwa yule aliyeslimu afunge ile pale muda ambapo kwamba aliyoslimu aanze kufunga. Lakini kina Imam Malik na Shafi wasema kwamba la yulzimuhu al-imsak, haitomlazimu kwake yeye kufunga. Kwa sababu gani? Lianna saum, kwa sababu ya hii saum, lam yajib alayhi, haikuwa ni wajibu kwake yeye awalu nahar, mchana wa Ramadhan, fala yajibu alayhi al-imsaku bakiyati, na wala haiwajibiki kwake yeye kuwa ni mwenye kujizuia ile siku ambayo kwamba iliyobakia. Huu ndio msimamo wa wanazuoni wetu wema. Kwa hivyo jambo kama hili tumeona lina ikhtilafu na kila mtu ameelemea upande wake. Alhasil ni kwamba kila mtu ataangalia ule upande wake ambao kwamba yuko nao na dalili ambazo kwamba atakuwa yuko nazo. Khilasatul qaul, kumalizia mazungumzo yetu ya leo au kuyabainisha tukaweka kwa pamoja, ni kwamba kundi la kwanza la kina Al-Hanafi na vile vile kina Sheikh Ibn Uthaymin na Ibn Taymiyyah wasema huyu kafiri ambaye kwamba atakayeslimu mchana wa Ramadhan akaslimu kama saa 6, wasema kwamba kuanzia pale saa 6 itawajibika kwake yeye kufunga siku nzima mpaka jua liwe ni lenye kuzama, na hizo siku ambazo kwamba alikuwa bado ni kafiri hatowajibika kufunga. Na vile vile madhehebu ya pili ya kina Imam Malik na Shafi wasema ya kwamba haitomlazimu yeye kuwa ni mwenye kufunga ikiwa ataslimu katikati ya mchana wa Ramadhan, haitomlazimu kwake yeye kufunga. Inshallah mpaka hapa Allah akitupa uhai na uzima, tukipata muda mwingine tutakuja kumwangalia, je, yule ambaye kwamba alikuwa katika Uislamu kisha akawa ni mwenye kuritadi, Baada ya kuritadi kwake Allah akampa hidaya akarudi katika Uislamu, lakini kurudi katika Uislamu kwake alislimu katikati ya mchana wa Ramadhan kama huyu kafiri ambaye kwamba alislimu. Sasa sheria inasemaje kuhusu bwana kama huyu ambaye kwamba aliritadi kisha akawa ni mwenye kuslimu katikati ya siku ya Ramadhan? Insha Allah, ndugu yangu Muislam, usikose kusubscribe ili tutakapotoa video nyingine uwe wa kwanza kukufikia insha Allah. Mpaka hapa twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.